Ebana mzee baba, umeona balaa ambalo ameweza kulitangaza mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo eh?
Ya, nimeona balaa hilo bwana kupitia kwenye kurasa mbalimbali, hususan tena hata yeye mwenyewe kwenye peji yake.
Ndio.
Nimepita pita asubuhi ya leo nikaweza kuona kwamba tayari mzee mzima Harmonize anajiandaa na hilo balaa bwana.
Sawa. Harmonize ni moja kati ya vijana ambao wamekuwa wanajituma sana bana.
Ya sana tumeona kabisa kwamba kwenye wiki mbili tatu za nyuma zilizopita kupitia kwenye ile album yake au music tour yake ya East Carnival Africa ameweza kuonesha kwamba ni sehemu mbalimbali na nyingi sana ataweza kuzipitia hususan kwenye mwezi huu mpaka mwezi wa 8.
Ndio. Afro East Carnival, yeah.
Kwa hiyo tunaweza kuconclude kwamba ni kijana ambaye anajituma na toka atoke WCB ameendelea kufanya vizuri, hajalala hata kidogo kama ambavyo watu wengine walitegemea labda atakuja kufa na kuisha kimziki kabisa.
Sawa. Ya, maneno ya watu wengi yalikuwa ni kwamba Harmonize akijiondoa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz kwamba atapotea, kwamba WCB mara wamekuwa wanawapoteza watu, hawatapiga ngoma zake, kwa hiyo Harmonize hatapata airtime. Hii imekosa uhalisia eh.
Ya, imekosa uhalisia na hii ni kwamba ilitokana na kwamba watu walijaribu kuhusisha labda kile ambacho kiliweza kumtokea msanii Rich Mavoko baada ya kujitoa kwenye record label ya Wasafi.
Ndio.
Tuliweza kuona hakuweza kuperform vizuri kama ambavyo watu wengi walitarajia ya.
Amepotea. Walitegemea. Ya.
Kwa hiyo watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti wakidhani kwamba labda Harmonize naye baada ya kujitoa kule huenda labda angeangukia kule, lakini imekuwa tofauti, ameendelea kufanya vizuri na kwa sasa ameweza kutangaza balaa jipya kama ambavyo tumeliona na watu hawakutegemea, imekuwa ni kama surprise.
Ndio. Sawa. Sasa kabla tujamsogeza kwenye hilo balaa ambalo linakuja kutoka kwa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, inabidi tufahamu kwamba Harmonize toka atoke kwenye record label ya WCB Wasafi amekuwa anajituma sana, ameshaachia tayari album mbili, ambapo tunakumbuka ya kwanza ilikuwa ni Afro East, lakini pia ya pili ilikuwa ni High School. Ni moja kati ya album ambayo inafanya poa eh.
Yeah. Yeah, ni moja kati ya albamu inafanya poa kwa sababu baadhi ya music ambazo zimo ndani ya ile album ya High School zimekuwa ni hit songs na zimeendelea kufanya vizuri na kumweka katika nafasi nzuri zaidi katika music platforms mbalimbali kama ambavyo tumeweza kuona katika page ya kwenye digital platform mbalimbali na kwenye page yake yeye mwenyewe Harmonize ameweza kuthibitisha hilo kwa kuposti baadhi ya music platforms ambazo kwa wiki iliyopita
Ndio. Kwenye digital platform anafanya vizuri. Ndio. Aliweza kukimbiza.
katika zile charts 100 bora ameweza kukimbiza katika music platform kama 5 au 6 hivi.
Ndio. Zote anafanya poa kabisa.
Ya, zote anafanya poa. Kwa hiyo unaweza kuona ni kijana ambaye anajituma, ni kijana ambaye anafanya vizuri.
Ndio.
Na lile tegemeo la wengi kwamba angeweza labda kufanya vibaya limekuwa halina tena maana.
Ndio. Sasa pia nimejaribu kupita kwenye hizo platform ambazo alizisema Harmonize.
Yeah.
Zipo nyingi. Kwa mfano tukianzia kwenye wasanii walioongoza Spotify, yeye mwenyewe anaongoza akiwa na zaidi ya streams 869,000, lakini Diamond Platnumz anafuatia akiwa na streams 825,000, Rayvanny ana streams 469,000, Loui ana streams 253,000, Marioo streams 164,000, Alikiba 103,000, Mbosso 93,000, Nandy 91,000, Zuchu 85,000, Lavalava 63,000.
Yeah.
Amewafunika kwenye Spotify huyu mzee baba bwana.
Yeah, ameweza kufunika kwenye Spotify. Hii ni kutokana na ile albamu yake ya High School.
Ndio.
Ni imekuwa na hit song nyingi sana kulinganisha na wasanii wengine ambao wameweza kuwaorodhesha hapo katika listi ya wanamuziki ambao wako kwenye hiyo music platform ya Spotify.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba album ya Harmonize imekuwa nzuri na imeendelea kufanya vizuri zaidi katika mwezi Aprili.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee pia mambo makubwa zaidi kwa sababu tumeona mfano kwamba kinachoendelea ni kwamba Harmonize anafanya vitu vizuri, anafanya vitu vikubwa na vitu vinavyokubalika kwenye jamii.
Ndio. Yeah.
Lakini pia watu wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri, ameendelea kujijengea imani kwa mashabiki zake kwa sababu kuongoza katika music platforms kama Spotify sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo kabisa.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ni kwamba bwana mdogo anajituma na anafanya kazi nzuri.
Yeah. Ndio, lakini pia nilipita kwenye YouTube pia ngoma yake pamoja na Marioo inaongoza. Hivi nani kafunika kwenye ile ngoma mzee? Ambayo inafahamika kama Naogopa.
Yeah, kutokana na maoni ya watu wengi, kutokana na maoni ya mashabiki zake, wengi wamesema kwamba Harmonize ameweza kufanya vizuri katika ngoma hiyo ya Naogopa ambayo ameshirikishwa na Marioo.
Ndio. Lakini Angela pia aliweza kukibless kile kipande cha Baby Abe kile
Yeah, Angela naye pia ameweza kuweka vocal vizuri na amechagiza pia kwa kiasi kikubwa kwa hii nyimbo kuweza kufanya vizuri.
ngoma kuweza kupokelewa vizuri.
Yeah, na tumeona imeweza kupokelewa vizuri na mpaka sasa inaendelea kufanya vizuri.
Yeah. Ya, kabla sijasogeza na ratiba yake ambayo iko tight, lakini pia na hilo balaa ambalo amelitangaza. Nimepita pia YouTube, Harmonize ngoma ya Naogopa na Marioo imeshika namba 1, Wanda ya Diamond namba 2, Harmonize pia na ngoma yake ya You ambayo alimwimbia Kajala hii imeshika namba 3.
Ya. Ndio.
Lakini pia ngoma ya Mdomo yuko na Ibrahim na Mpunga, huyu tukimfahamu kama Ibra, yuko namba 4.
Ndio.
Sawa. Nay wa Mitego na D-Voice wameshika namba 5, mtasubiri ya Zuchu na Diamond. Speaking of, hii ngoma imefungiwa na TCRA pamoja na Basata bana.
Ya, tuliona juzi TCRA waliweza kutoa tamko pamoja na BASATA kwamba hiyo ngoma isimamishwe kutokana na kipande kilichokuwa mwanzo wa ile video kuleta ukakasi kwa baadhi ya watu kwenye jamii.
Sawa.
Kwa hiyo wakaweza kutoa tamko lao na kuweza kukifungia hicho kipande.
Sawa, nini kifanyike ili kipande kiweze kurudi? Au hiyo video iweze kurudi?
Cha kufanyika kulingana na maelekezo ya BASATA wenyewe ni kwamba walisema waweze kurekebisha katika ule mwanzo wa kipande, ndio waweze ya warekebishe, otherwise mashabiki, ukifuata comments za mashabiki wanasema kile kipande wakakifanyia msikitini, lakini kwa mujibu wa baraza wenyewe wanasema warekebishe tu kile kipande na haijalishi watakavyokwenda kukifanyia, ila tu kiwe kimerekebishwa na iondolewe ile sini ambayo imeweza kuleta ukakasi kwa baadhi ya watu na kwa jamii kwa ujumla.
Warekebishe. Watu wengi wanadai kwamba waende msikitini sasa. Wanasema wakienda msikitini zile sio mboko watakazozipokea. Moja kati ya comment.
Hii ni kutokana na misimamo mikali ya dini ya wenzetu, kwa sababu wamekuwa hawawezi kuruhusu mambo kama haya yaweze kufanyika katika madhabahu za kuabudia.
Sawa. Ndio. Sawa.
Lakini unaweza ukaona kwa huku upande wa pili imekuwa ni rahisi zaidi kwa wao kwenda kufanya na kuruhusiwa.
Sawa.
That's why wengi wametafsiri na kusema kwamba labda huku ni weakness ya viongozi au ni tamaa ya pesa, kwa sababu ni lazima watakuwa wamelipwa chochote kile.
Sawa. Ndio, lakini namba 7 naona wameshika Tunapaswa Kushukuru, nyimbo inafahamika kama Tunapaswa Kushukuru, imeproduciwa na Rajo Production, lakini pia Alikiba na ngoma yake ya Mama pia ameweza kushika namba 8. Ratiba ya Harmonize iko tight bana.
Ya, ratiba ya Harmonize iko tight kutokana na kile ambacho tunaona kwamba ni ratiba ambayo imepangiliwa na imekuwa covered kwa muda mrefu sana mpaka mwezi wa 9.
Ndio. Ndio. Lakini kabla hujatusogeza pia balaa ni kwamba Harmonize amekaa na maproducer watatu studio kuweza kutengeneza bonge la hit moja ambayo inakuja.
Kwa hiyo
Umewaona eh?
ya nimeona kupitia Insta story yake mwenyewe Harmonize ameweza kuposti kipande cha video akiwa studio na hao maproducer watatu. Kwa hiyo ya Aba Mr.
Akina Aba, Mr. T-Touch, B-Boy.
T Touch. Kwa hiyo tutegemea labda kuna kitu kikubwa kinakuja kufanyika hapa mbele, kwa sababu hii kazi itakuwa inahusisha moja kati ya maproducer bora zaidi, ambapo wote watakuwa wameletwa pamoja na mtu mzima Harmonize kwa ajili ya kufanya ngoma.
Ya, muda utatutosha au unatupa mkono, tusogeze na hiyo ratiba ya Harmonize.
Naona kama muda unatupa mkono, ila kwa faida ya mtazamaji naweza kumsogeza na next show zake mbili ambazo Harmonize ataweza kuziperform.
Sawa, hebu tusogeze mzee.
Show ya kwanza kabisa baada ya kutoka zile show mbili za Nairobi pamoja na Mombasa, tarehe 15 Mei Harmonize atakuwa Burundi kwa ajili ya kuperform, lakini baada ya hapo tarehe 29 atakuwa Dar es Salaam kwa ajili ya kuperform show yake pia.
Ndio. Sawa. Sawa. Bana nakubali sana Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wanajituma na hili balaa ambalo linakuja limepigwa na maproducer watatu itakuwa ni kali bana. Mtazamaji wetu, endelea kukaa karibu na sisi, tunakusogeza na story nzima vile ambavyo inaweza kuhappen kwenye next video. Mwishoni mwa video naomba usisahau kudropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe kwa comment kinoma noma. Naitwa Elvis.
Naitwa Bella.
Bana tuna sign out.